Ligi, umeona bwana, ndio mwanzo mechi ya tatu katika ligi. Umeona sasa mnakuwa mna wasiwasi gani? Ligi ndio mwanzo, ndio imeanza na mechi ya tatu na ndio mpira. Umeona bwana, tuangalie matokeo ya baadaye. Tunakwenda kwanza kwenye mashindano ya kombe la Afrika Malawi. Tukitoka Malawi tunarudi tena hapa, tunaanza na ligi yetu, tuangalie. Umeona bwana, huu mpira bwana, huwezi kwamba wewe kusema kwamba kila siku utashinda, kila siku utashinda, haiwezekani. Iko siku utadraw, kuna siku utafungwa vile vile. Ukubali matokeo. Muchacho baba lao, Simba baba lao. Asante.
Sawa. Mwalimu, karibu sana.
Asante.
Dakika chache za mwisho zimeshindwa kukuthibitishia alama tatu kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Simba Sports Club. Bila shaka kuna jambo alikwenda sawa, wanahabari wanasubiri kukusikia ni jambo gani hilo, na kwa kifupi tu mchezo ulikuwaje? Karibu sana.
Haya, nawashukuru. Nafikiri mchezo ulikuwa mzuri isipokuwa tulianza vibaya, dakika mbili tuliruhusu, hata kama ilikuwa ni skills individual ya mtu, lakini tungeweza kumdhibiti, tulikuwa wengi, ni mistake tu. Kuruhusu goli kwa timu kama Simba dakika mbili inakuwa sio rahisi, tulipata muda wa kuingia. Lakini point iko positive ni juu ukiangalia kijumla tuliweza kumiliki mpira, nafikiri tulikuwa na possession nyingi zaidi yao, tulipata muda wa kucheza zaidi. Kipindi cha kwanza kikakuisha zaidi ya hiyo goli na walipata chances zingine hawakuweza, lakini kimiliki tuliwazidi. Kipindi cha pili tuliweza kurudi, Mwenyezi Mungu akatujalia na sisi tukaweza kurudisha, lakini mwisho wa siku timu kubwa unakuwa unahakikisha kama una win mpaka dakika filimbi ya mwisho. Kwa hiyo nafikiri retention hatukuweza kumanage zile dakika mwisho ndani. Inawezekana kama kuna utata ulikuwa ndani, naweza sasa kama ni machua bado hujakuwa kati yetu, tulishindwa kuzungumza, ni mistake kidogo ilikuwa. Sitaenda kunania maamuzi sana juu mwenyewe nilikuwa mbali sikuona, sijui kama ilikuwa mistake nini. Kwa hiyo basi ndio hiyo goli iliingia, matokeo ni hayo. Tunashukuru hata hiyo pointi moja tulipata, tunaenda kujipanga kwa mechi zifuatazo.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali matatu kwake. Karibu.
Asante sana afisa. Mwalimu, pole kwa mchezo na hongera kwa pointi moja.
Asante. Asante.
Ulipata pia pointi moja kwa Polisi, ukapoteza kwa Coastal. Ni mechi ngumu lakini umepata pointi. Mateo Antoni ni moja kati ya silaha zako bora sana na alikuwa na mabao mawili kabla ya mchezo huu wa leo. Nimeona umeanza na false number 9. Umeanza juu na Saliboko, Awesu Awesu pamoja na George Makanda. Nini kipo nyuma ya pazia Mateo Antoni ya kwanza, na hata alipoingia second half ameleta mabadiliko, tumeweza kuvuna pointi moja, na kama sio mistakes za dakika za mwisho ungeweza ukavuna zote tatu.
Kwanza ningependa hapo Saliboko sio false number 9. Ni mpali, ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza sehemu yote juu. Lipuli alikuwa anacheza pale kama number 9. Sio false, ana uwezo wa kucheza hiyo nafasi. Cha pili, sisi ndo tunaishi na wachezaji siku kwa siku. Mateo alipata wakati alikwenda Zanzibar, alitoka kupata ka ugonjwa kidogo akarudi. Hata hapa tena akapata gripe, sijui wanasema flu, akaumwa. Ina maana kuwa fitness halikuwa haiko tayari. Sasa hiyo Mateo mnamuona kipindi cha pili, angeanza kipindi cha kwanza hangekuwa wajua alikuwa na fitness match. Na ndio maana tulimuweka tukajua kama ni silaha ambayo tuko nayo sana, saa ikiingia itatusaidia kupatia nguvu. Basi na Mwenyezi Mungu alitujalia na kweli saa aliingia kuna kitu alituongezea.
Asante mwalimu, swali la pili.
Mwalimu, pole kwa mchezo.
Asante.
Unadhani kuhudumu kwenye benchi la ufundi kwenye klabu ya Simba kwa miaka hivi karibuni imekuchangia leo wewe kuisumbua Simba kiasi hicho?
Sielewi vizuri.
Ulikuwepo kwenye kikosi cha Simba, kuwepo kwako kwenye kikosi cha Simba kwa hivi karibuni kumekusaidia kupata hiki ulichopata leo?
Hapana, siwezi nikazungumzia vijuu. Kwanza Simba imebadilika, nafikiri muona kuna wachezaji wengine wengi waliingia. Nikiwa nikisema hivyo itakuwa ni kuwadanganya juu mwisho siku hata tusisahau kama panapita miezi miwili tulifunga goli 3 hapa na nilikuwa natoka kwenye Simba. Nikusema ni pati tu ya mpira ambaye tuliangalia jinsi walicheza, tulipata muda wa kuwafuatilia kwa zile mechi zao za kirafiki walicheza, basi na plani yetu tukapanga, ingawa hata kama haikuweza kukamilika, lakini tunashukuru kwa hii pointi moja.
Swali la tatu na la mwisho. Karibu.
Mwalimu Dizo Quick hapa naitwa kutoka Sport Extra. Tumeona kwenye mchezo wa leo kwa kona nne ambazo mmezipata hakuna hata moja ambayo imeweza kuleta matokeo, na pia on target 6, mabao 2, na wachezaji wako pia wamecheza zaidi jumla ya faulo 17. Unadhani ni kipi ambacho kiliweza kusababisha haya yote na matokeo ambayo.
Nafikiri ni sawa. Kwanza ya kona, hakuna mwana kona uhakika kama kona kila ni kona nikipiga atafunga goli. Asikudanganya. Hakuna fundi au mwalimu anaweza kuambia kama hii tukifaa kona fulani itatoka, na haiwezekani. Kona ni part ya game, inakuwa unasubiri mistake mbaya, labda kama ilipigwa fupi, labda beki amezubaa, kuna wakati nyingine ilipigwa ndefu au sijui kuna ujanja ujanja tu unakuwa pale, lakini tunakuwa hauna uhakika wote. Kwa makosa, kosa inatokana na intensity ya mechi. Hautasema tulifanya kosa nyingi au inatokana na intensity ya mechi. Kuna mechi ambayo mkimiliki vizuri, kama mfano mechi ya Police tulimiliki vizuri, hatukuwa na makosa mengi. Lakini hii mwisho siku tusahau kama ni mechi ya wanaume na intensity kidogo ilikuwa juu, kila timu ilikuwa inatafuta kuongoza na si makosa mengi tulifanya, hasa kipindi cha pili juu timu kama Simba ilikuwa ishapoteza, inabidi jipane namna yote ipate kisi ya kurudisha, na sisi tunataka kuzuia. Kwa hiyo ndio maana kosa zilikuwa. Kwa hiyo nafikiri it's okay, nafikiri ni game tu, ni part ya game, hakuna chenaweza lalamikia.
Asante mwalimu, tunakutakia maandalizi mema mchezo unaofuata.
Asante.
Safi.
Karibu mwalimu. Goli la mapema kabisa ambalo lilifanya saikolojia ya mchezo ionekane kama vile Simba wanakwenda kupata ushindi mnono, lakini wakati hali ilivyobadilika, saikolojia ikaonekana inatueleza kwamba Simba anakwenda kupoteza mchezo, timu yako ikasawazisha. Kuna jambo la kiufundi nyuma ya hayo matukio na ndio ambalo wanahabari wanasubiri kukusikia kutoka kwako.
Nafikiri game haikuwa rahisi, game ilikuwa nzuri, ilikuwa ngumu. Kwa kweli hatukucheza vizuri. Hatukucheza vizuri hasa hafu ya kwanza. Tulipata goli la mapema lakini hatukuweza kucheza vizuri zaidi, japokuwa tulipata nafasi zingine ambazo tungeweza kupata goli zaidi. Kipindi cha pili, ndani ya dakika ya pili tumefanya makosa ya kizembe ya kuweza kuruhusu goli la kizembe kabisa, lakini vile vile tumekuja kuruhusu goli la pili. Kwa hiyo magoli yaliweza katuvuruga. Niwapongeze wachezaji wangu, walirudi kwenye game na kuweza kupambana na kuweza kusawazisha kwa goli mbili. Lakini naweza kusema kwamba kwetu sisi leo haikuwa game nzuri na wala hatukucheza vizuri kama jinsi ambavyo Simba tunatakiwa tucheze.
Maswali matatu kwa kocha Selemani Matola. Yes, karibu.
Matola, pamoja na makosa ya safu ya ulinzi, lakini pia bado kwenye safu ya ushambuliaji shida ni ile ile ambayo hata jana nilikuuliza. Unafikiri kukosekana kwa clinical striker inawezekana ndio kumesababisha ukashindwa kupata magoli mengi kwa siku ya leo?
Mimi nafikiri goli mbili ni sio goli chache, ni goli nyingi katika mechi ngumu kama hii ya leo. Mimi naweza kusema makosa yalikuwa ni ya timu nzima. Hatukucheza vizuri kama timu na ndio maana tumeweza kuruhusu magoli na hatukuweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama timu hatukucheza game ambayo tunatakiwa tuicheze, game yetu ya Simba.
Swali la pili.
Mwalimu, tumeona mchezo kipindi cha kwanza kufanya mabadiliko kabisa. Kipindi cha pili kuna wakati ambapo tulikuwa tunaona magepu ambayo ilitakiwa kufanyiwa mabadiliko ambayo mwisho wa siku mengine ukubadilisha kabisa na lakini mengine ukabadilisha yale ambayo hukubadilisha hasa kwenye fullback wa kulia. Na tumeona pia mashabiki wanajaribu kupressurize ili uweze kubadilisha. Kitu gani ambacho kikufanya uamini kuendelea kubakia na Mwenda wakati bado alifanya makosa mengi?
Kwanza Shomari anauma na tulikuwa tuna beki mmoja wa kulia, kwa hiyo kitu ambacho hatukuweza kumbadilisha. Lakini huwezi kubadilisha, ndio mchezaji anaweza kufanya makosa, kwa sababu ukiangalia makosa ya timu ndio ilikuwa karibuni ya timu nzima, kwa hiyo ungeweza kutoa timu nzima, lakini una sababu tano tu za kuweza kunani. Kwa hiyo mimi nafikiri hakuwa na game nzuri Izra, lakini ni karibuni robo tatu ya wachezaji hawakuwa na game nzuri. Kwa hiyo kama tungeweza kufanya mabadiliko tungeweza kufanya karibuni nusu ya timu nzima. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba ndio game ilivyo. Tufanya makosa, tumeadhibiwa na tumepata goli mbili. Kwa hiyo tunakubali matokeo yale.
Kocha, na maswali mawili ambapo yataunganika pamoja. Ilionekana wazi timu ilikuwa imeelemewa katikati, kati ya Kanuti pamoja na Pama, walikuwa hawaeleweki nani anacheza holding midfield. Ili umeliona na nini neno lako kuelekea kwenye mchezo wa kimataifa Malawi? Hilo la kwanza. Lakini swali la pili, wakati wa kufanya sabu ilionekana kama vile wachezaji walikuwa juu yako, kwa sababu namba ilikuwa imeonyeshwa, akaja mchezaji mwingine kuonyesha kwamba asitoke yule, akatoka mtu mwingine. Tatizo lilikuwaje hapo?
Swali la pili ni kweli nitaka kumtoa mtu mwingine, lakini sikumtoa kwa sababu ile tayari alikuwa amekwisha umia na kuomba kwamba atoke yeye, na kaona basi haina shida, ikabidi nikafanya mabadiliko ya kuweza kumwacha mtu mzima na kumtoa mgonjwa.
Swali la kwanza,
Swali la kwanza,
the way timu ilivyocheza ilionekana katikati kuna nafasi kubwa sana ambapo ilikuwa haitofautishi nani anacheza holding midfield nani
Nafikiri tulianza na hodi wawili ambao alikuwa ni Kapama na Sadio. Kiukweli kama nilivyosema kwamba timu leo karibuni robo tatu wachezaji hawakuwa vizuri. Wote hawakuwa vizuri kwa kweli, na tungeweza kuwatoa, ungeweza kuwatoa wote. Na ndio maana tulifanya mabadiliko kipindi cha pili kuweza kumtoa mmoja na kumuingiza Mzamiru na baadaye kumtoa Kanuti na kuweza kuingiza mchezaji mwingine. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba game imekuwa ngumu kwetu, timu nzima haikucheza katika kiwango chake na haikuwa siku yetu nzuri kwa kweli.
Swali la bonus. Yes.
Pole kwa matokeo.
Asante sana.
Katika muda ambao KMC walionekana kuwa compact katika eneo lao, ilitegemewa pengine Simba angewa stretch ukuta wa KMC, lakini uliingiza idadi kubwa ya washambuliaji. Nadhani kwa namna moja au nyingine ilichangia kukosekana kwa watu wa creativity katika eneo la mwisho.
Tumekwisha poteza 2-1 na muda unakwenda, kwa hiyo ilibidi sasa tukaforce kuweza kutafuta matokeo, na ndio maana tuweza kuingiza washambuliaji wengi, na nafikiri tumeweza kupata goli la kusawazisha na tungeweza kutulia, tungeweza kupata hata la tatu. Kwa hiyo nafikiri imetusaidia kwa upande mmoja au mwingine.
Asante mwalimu.
Asante.